Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu Mbeya Art Talent TV Online. Mada yetu ya leo ni mitandao ya kijamii, chombo cha uelimishaji wa kidini na uinjilishaji. Majadiliano ya kidini juu ya mitandao ya kijamii barani Afrika yanakosa uwazi. Hii labda inathibitisha kuwa elimu ya kimungu, yani theology, katika Afrika ni nidhamu ambayo haijafikia Waafrika walio wengi. Hata hivyo, mtazamo wa kidini wa njia yoyote ya mawasiliano ya mitandao ya kijamii inatoa uwezekano wa njia hiyo kuwa chombo kinachowezesha watu kuwa na uaminifu kwa Mungu. Rejea Ecclesia in Africa namba 1. Neno mitandao ya kijamii ya mawasiliano linatambulishwa kinabii katika Conciliar Decree, yani Inter Mirifica namba 1 mpaka namba 3. Ilitaja uvumbuzi muhimu ikihusisha vyombo vya habari, yani sinema, radio, televisheni na kadhalika, ambazo zinaweza kwa asili yake kushawishi sio watu binafsi tu, bali umati wa jamii nzima wa mwanadamu. Na hivyo kwa hakika inaweza kuitwa mitandao ya kijamii ya mawasiliano. Katika kila kipindi, kanisa lilifikisha habari njema ya Yesu Kristo kwa watu kwa kutumia mitandao ya wakati au kipindi hicho. Njia hii ya mawasiliano ya mawazo na taarifa umekuwa ukiongeleka na kusomwa kwa muundo wa kijamii. Ulikuwa ndio chombo msingi cha mawasiliano mpaka karne ya 15 na bado inatumika mpaka sasa. Mabadiliko ya kwanza makubwa ya mawasiliano ilikuwa ni ugunduzi wa uchapishaji uliofanywa na Johannes Gutenberg katikati mwa karne ya 15. Kufuatia ugunduzi huo na uchapishaji wake wa mistari 42 ya Biblia mwaka 1455, matangazo ya kidini yaliandikwa kwa haraka, kuchapishwa na kusambazwa kwa wingi. Mwishoni mwa karne ya 19, Guglielmo Marconi aliendeleza teknolojia mpya iliyoitwa radio. Karne ya 20, sekta ya filamu iliibuka na kuja na picha za mwendo na hatimaye sauti iliongezwa kwenye picha au video. Hii ilipelekea kuwapo kwa picha ndogo na maendeleo ya televisheni ambapo watu binafsi au makundi madogo ya watu waliweza kupokea mipangilio wakiwa manyumbani kwao mwishoni mwa karne ya 20. Mabadiliko ya mitandao yalitokea kwa kupatikana kwa mtandao duniani kote, yani World Wide Web. Mtandao uliendeleza matumizi ya kompyuta ikijumlisha simu, tablets zilizoruhusu watu kuungana kila mahali na muda wowote. Mwanzoni mwa milenia mpya, mitandao mipya yani digital media na majukwaa iliibuka ikijumlisha blogs, email, Facebook, Twitter na Instagram. Kwa kuja mitandao mipya Ilimwezesha mtu kuwa mtumiaji na msambazaji. Papa Yohane Paulo wa Pili alitoa mchango mkubwa sana katika kueleza uelewa wa kanisa na matumizi ya mitandao kwa mawasiliano ya kijamii. Mitandao inaweza kuwa na ufanisi katika kueneza habari njema na vile vile kuunda mazingira ya kuwa moja kati ya pale ambapo hapakuwa na hali hiyo ya kujihisi kuwa mmoja kati ya kipengele kama hiki cha kuunda ujamaa kinachoonekana kwa urahisi katika matumizi ya maneno kama vile mitandao ya kijamii, kushikamana mkondoni, yani online. Sprado alieleza kuwa mitandao ya kijamii sio mkusanyiko wa watu binafsi, bali mkusanyiko wa uhusiano kati ya watu binafsi. Kipengele cha kidini ni kitovu cha kazi hii. Inajaribu kuziba ombwe la kiteolojia linaloonekana kama yawning. Inajitahidi kuchunguza ushiriki wa kidini wa watu katika mitandao ya kijamii. Pia inapendekeza mitandao ya kijamii hasa kama kutumia simu, kutumiwa kidini kama chombo cha ukombozi kamili, uelimishaji kidini na uinjilishaji wa Waafrika katika hali zao ya maisha ya sasa. Neno evangelization, yani uinjilishaji, ni neno la Kigreek. Evangelion ni kutangaza Kristo na Injili, yani habari njema. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 38. Neno uinjilishaji linapatikana katika Agano la Kale na Agano Jipya. Evangelize, yani kuinjilisha. Evangeli ni Septuagint lenye maana kutangaza habari njema. Neno pia limetoa katika vitabu vya historia, katika Zaburi na hasa katika vitabu cha Nabii Isaya. Rejea Isaya sura ya 60 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Inasema, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kutangaza habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Katika Agano Jipya, kuinjilisha maana yake ni kutangaza kuhusu kuzaliwa kwa Kristo, utume, kifo cha upatanisho, ufufuko, kuendelea kuwapo kwa Roho Mtakatifu kati ya watu, kuanzishwa kwa kanisa, ahadi ya ujio wa pili, yani parousia, na mamlaka na nguvu ya habari njema ya wokovu wa Kristo Yesu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 28 mpaka aya ya 29. Katika muktadha wa kidini ambapo Biblia inachukua nafasi kuu katika maisha ya kila siku ya watu, kibiblia na kiteolojia, uchambuzi wa utamaduni kijumuisha matumizi ya simu, ni dhahiri kwamba utamaduni unaaminika. Pia inaangaza kuongezeka kwa idadi ya wachungaji wa Kikristo wa Afrika, hasa wa Kipentekosti au harakati za Wakarismatiki, ambao kama Washirika kuchukua majukumu ya kisasa katika uongozi wa kuwa serikali. Muktadha tata wa dini nyingi ambayo tunapata barani Afrika inahitaji uchambuzi wa kina wa jukumu la mitandao ya kijamii na teknolojia za simu katika kusafirisha uhusiano kati ya waamini wa mfano tofauti wa imani na mila. Kwa mfano, sinodi zote ya kwanza na ya pili za maaskofu wa Afrika zilizofanyika Roma mwaka 1994 na 2009 zilieleza kuwa na uhitaji wa taasisi za kijimbo na kidini barani Afrika za kutumia mitandao ya zamani na ya kisasa ya mitandao ya kijamii kwa uinjilishaji na uelimishaji. Ili kutegua kitendawili kisicho na jibu hadi sasa, ukosefu wa maendeleo endelevu ya uchumi licha ya uwepo wa rasilimali, vipengele fulani inafaa kujifunza na vingine kutojifunza barani Afrika. Mkutano maalum wa pili wa Sinodi ya Maaskofu wa Afrika mwaka 2009 ulieleza wasiwasi ule ule. Simama kwa miguu yako kwa ujasiri bara la Afrika. Rejea namba 4 na namba 5. Matumizi ya mitandao ya kijamii katika uinjilishaji yatakuza na kubadilisha mwelekeo wa jamii na kanisa, ambalo kuelekea kupunguza mahusiano kati ya Mungu, kati yao, mazingira na wao kwa wao. Hata hivyo, inakusudia kueleza ukweli wa maadili haya ya tamaduni za simu yanayotumika kanisani kwa uinjilishaji. Ilikuwa na uwezo wa kujibu vyema wito wa utume wake kama wakala wa ufalme wa Mungu. Kama vile eklelojia ya simu inavyotarajiwa kusaidia vijana kupata nafasi sahihi katika kanisa na kukaza hisia ya kuwa moja kati ya wanajamii katika kanisa. Ndugu zangu katika Kristo, tujitahidi kutumia mitandao ya kidijitali na tuache mambo ya zamani, maana mambo ya zamani haina maana. Wapendwa na mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu Mbeya Arch Talent TV Online, endelea kuwa nasi katika kipindi kijacho. Ni mimi Frateri Benedict Onyekachi Mbam kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma katika Seminari Kuu Mtakatifu Augustino iliyopo Jimbo Kuu la Songea. Tumsifu Yesu Kristo.